Hapana bwana, hizi mambo mimi nishakataa. Kwa nini unielewi? Lakini mimi sitaki.
Ah, ah. Mbona kuwa kama mtoto mdogo vile? Ni kitu gani ambacho ukijui? Wewe kila siku tutakuwa tunaongea kitu kimoja hicho hicho. Kwani ukinibless hapo utapata shida gani?
Hata kama, lakini mimi nishakwambia nalinda heshima yangu. Yaani mtaani kote hapa wanatujua. Ikatokea mtu amepita bahati mbaya ametuona kwenye mazingira kama haya, italeta picha gani? Mi hapana.
Kuwa na amani. Gari yangu mimi na tinted na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatuona akiwa nje. Huko lodge unako kutaka wewe ndio hatari zaidi. Si unajua ni mke wa mtu, ukionekana itakuwa haipendezi. Nikisema nikupeleke lodge ya viwango unayotaka mimi, nitachelewa kurudi, maana ni mbali sana, naweza usirudi hata nyumbani. Ni bora ni bless tu mimi tumalize chapu. Alafu mbona mimi sina mambo mengi?
Kisinza, hapana bwana, hapana. Mimi haya mambo sijazoea tena kwenye gari. Mimi utanisamehe kwa kweli babangu.
Na usiwaze bwana, utazoea, nitakufundisha taratibu.
Hapana bwana Kisinza, usifanye hivyo. Kisinza, no. Usifanye hivyo please. Kisinza, no.
Uoga wako tu, jambo lenyewe si unaona jepesi tu, naisha taratibu sana. Pole lakini.
Toka hapa. Mimi sitaki hata pole yako. Mimi nifanye makusudi afu unajifanya unanipa pole. Afu mimi nilijua tu. Ndio maana nilikuwa sitaki hata ukaribu na wewe. Nilijua haya yote tu yatatokea. Afu yaani unanifanya mpaka nakosa amani. Niko nasikia bodaboda wanapita, watu wanaongea. Sije ikawa wametuona. Ujue mimi sijazoea hizi mambo, naogopa.
Utanizoea tu, lakini sikufiche, wewe mtamu sana.
Sitaki bana.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey.
Mambo,
Oh.
nimekumisi. Okay. By the way, unajua jana nilivyokuja sikuweza kuchukua namba yako ya simu kwa sababu nilikuona kwamba hauko sawa. So leo nimekuja nahitaji namba yako ya simu please.
Wewe namba yangu ya simu ya nini? Na tunazungumza nini mimi na wewe? Nenda bwana.
Violet, mimi lengo langu sio kukutafuta wewe kwa sababu ya kukuomba samahani tu. Lengo yangu ni kukutafuta kwa sababu ya kufikisha hili ambalo nilikuwa nalo. Tangu siku ambayo niligundua kwamba wewe umeachana na mume wako, kwangu ilikuwa kuna kitu ambacho kinazunguka kichwani mwangu. Nilikuwa nawaza kwamba nitakupata vipi, lakini leo nashukuru kwamba nimekupata. Violet, nahitaji nikuoe, nahitaji uwe mke wangu.
Simu yako imenishtua sana ulivyoniambia kwamba nikuelekeze uje hapa nyumbani. Lakini pia kinachozidi kunishangaza ni kwamba karibia dakika 10 sasa hivi uko kimya. Vipi, kuna tatizo?
Jordan, unakumbuka hivi kipindi cha nyuma uliniambia kwamba unanitaka? Nimekubali.
Hebu acha masiara, unaleta hadithi gani hizo sasa? Niambie kuna tatizo gani huko nyumbani?
Jordan, nimekubali.
Shem bwana. Unajua nataka kutoka sasa hivi. Hebu acha masiara basi, hebu ongea kile kilichokuleta. Kama kuna tatizo tulisolve. Acha basi hizo.
Wewe si ulinifuata nyumbani ukaniambia kwamba unanipenda, unanitaka. Nimejiridhisha na wewe. Nimekubali.
Shem bwana. Au umekuja na mwamba, nimekuja kwenye pima imani, maana yake yenyewe michezo yenu hiyo. Sikia nikwambie Shem. Hem, tuende kwenye pointi. Sawa. Kuna tatizo gani na kuona hauko sawa kabisa yani? Kama ni swala hilo, lile lilikuwa ni joking tu. Mimi tulipanga na mshikaji hivyo, na yote alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anahitaji ajue kwamba unampenda au vipi, ndio maana akanituma mimi niweze kufanya hivyo. Lakini kiukweli mimi sikuwa na wazo hilo kabisa, kwa sababu unajua kabisa kwamba nakuheshimu sana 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 sana. Kwa hiyo hebu acha hizo, hem tuongee kitu, kuna kitu gani ambacho kimetokea ile tujue tuna solve vipi ile.
Wewe niko mimi siko sawa. Mimi niko sawa, najielewa, ninachokifanya nakijua. Sijui kama ilikuwa ni michezo, sijui kama ilikuwa plan. Jordan, niko tayari. Uliniambia unanipenda na mimi nakupenda pia. Tena nakupenda sana.
Sikia Shem, mimi naona hauko sawa leo. Hem tuende, kwa sababu mimi natoka sasa hivi, tuongozane uende nyumbani ukapate muda kidogo wa kupumzika. Ukiwa sawa tutapata kuongea vizuri. Sawa?
Unahisi nakutania?
Shem, ujue unazingua, ujue afu akili yangu mimi nishaonaga hivyo vitu tu. Napagawa, nachanganyikiwa. Ujue mimi nitaipiga kweli ujue.
Jordan, mimi nataka hivyo hivyo. Ipige. Hakikisha unaipiga mpaka inachanganyikiwa.
Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba wazangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.
Bye. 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 Mimi natoka nafuata chakula hapo juu. Naona umelala sana. Sasa hivi muda umeenda sana, saa 4 sasa. Kwa ungejiandaa kabisa ile nikirudi kuchukua chakula nikusindikize, kwa sababu sio vizuri kwamba kufika pale uenda kaa naye kasharudi. Poa, amka.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba wazangu ningeruka thamani. Oh, oh, Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba wazangu ningeruka kama ni mbele.
Baby. Gole gole. Unazionaje chipsi zangu? Yaani mimi nakushangaa, chipsi nzuri zinavutia afu ni tamu balaa, lakini hutaki kula. Kwa nini?
Yaani wewe mke wangu unashangaza sana mimi mwenyewe. Yaani nilijua wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kunijenga mimi kiafya. Ila kumbe wewe ndio mtu wa kwanza kunibomoa mimi kiafya. Ni kweli mke wangu? Kweli? Mimi mwanaume niwe nakula chips. Eh?
Sasa hizo chipsi zina shida gani baby? Si ni viazi tu na mayai nimekaanga, tena nimekaangia nyumbani. Kama issue ni mafuta, nimetumia mafuta safi na mazuri. Haya, kama hutaki kula, ngoja mimi nikachukue pilipili yako na kandimu, nije nikuonyeshe zege linavyoliwa. Sitaki unitamani. Nani tena?
Alafu hii hesabu yako ya hapa mimi sielewi. Natakiwa uje unieleweshe vizuri.
Halo?
Hello mchumba, mambo.
Naongea na nani?
Usijali mchumba, utanijua tu. Nina mazungumzo muhimu sana nataka niongee nawe.
Hivi kaka una wazimu eh? Yaani naanzaje kuongea na mtu ambaye simjui? Niambie kwanza namba yangu umetoa wapi?
Sasa usiwe mkali. Hivi vitu havihitaji hasira. Kwa sababu mpaka mimi nakupigia ujue mimi nakujua.
We kaka koma. Mimi ni mke wa mtu na ninaheshimu sana ndoa yangu. Kwanza namba yangu naomba uifute. Na nikimjua huyo alokupa namba yangu, nikimjua nitamfunga. Sitaki mazoea ovyo ovyo mimi. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani mume wangu wanaume sijui wananichukuliaje mimi. Yaani tangia nimeenda pale kazini, ni wana kazi ya kubadilishana. Anakuja huyu, anatoka huyu, anakuja huyu. Yaani wananiona sijui mimi ni rahisi rahisi, sijui wananichukuliaje. Na nadhani itakuwa ni wale vijana wa bodaboda. Mume wangu, naomba uwaambie mimi najiheshimu, sipendi upuuzi.
Huyo ndo mke wangu sasa. Mke wangu mimi ambaye najivunia. Yaani nilijua tu kwa jinsi ya uzuri wako uliokuwa nao mke wangu, nikikuweka pale dukani kila mmoja atakutolea macho, ila kutokana na jinsi ambavyo wewe ulivyo, hamna mtu ambaye ataambulia kitu. Na kuamini mke wangu. Yaani wasichokijua, hakuna mwanamke mgumu kama wewe. Yaani hata mimi mwenyewe kipindi nakutaka wewe nilipata tabu sana mpaka nakupata. Oya. Niling'ata meno mke wangu. Alafu leo hii kirahisi rahisi tu, yaani washamba washamba tu ambao maiti mabodaboda sio nini wakunyemelea hasara zao wapo pale. Oya. Penda mke wangu.
Haya, sawa babangu. Chakula changu leo umekataa. Basi naomba kuonyesha jinsi hata kidogo tu, kwani ilikuwa tamu leo. Please.
Sawa.
Mimi, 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 mimi nimetekwa, nimetekwa.